Nikupe hapa maajabu matatu yaliyomo ndani ya kiumbe anayeitwa mwanamke. Ajabu la kwanza, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwanza mwanaume, alafu baadaye sasa alipokamilika yule mwanaume akachomoa sehemu ya matirio kutoka kwa mwanaume ndo akamuumba nani? Mwanamke. Sasa hichi kiumbe bwana hakijawahi kuumbwa na matirio yake chenyewe, lakini namna kinavyoivuruga hii dunia unaweza ukashangaa, yaani kinaivuruga. Ukienda kwenye mabaa wanaouza pale baa ni wakina nani? Ukienda kwenye kasino waliojaa ni wakina nani kule? Sehemu wanaojiuza ni wakina nani wale? Kwa hiyo unaweza ukapima hapo ukaona namna ambavyo wanavuruga. Ehe. Yaani anaweza akasababisha tatizo afa akakataa kabisa kama sio yeye, ukasingiziwa wewe mwanaume. Si ndio maana wanaume wanakufa haraka kuliko wao. Wao nafikiri ni nini? Si ni matatizo yanayosababishwa na hao wanawake ndio maana wanakufa. Wewe angalia. Hayo ni maajabu ya kwanza. Sasa wewe fikiria kama huyu mwanamke angeumbwa na matirio yake mwenyewe. Yaani kama ameumbwa kwa sehemu ya mwanaume alafu ndio matatizo hayo, balaa hizo unazoziona, angeumbwa na matirio yake, unafikiri ingekuwaje hii dunia? Chemsha bongo hiyo ya akili. Jambo la pili, wanawake ndio viumbe pekee ambao wanatumia hisia kuliko akili. Wewe fikiri, ukisikia maji ya baraka, maji ya upako, hivi hivi, uangalia kule wanakoenda ni wengi. Wakina nani? Ni wanawake. Mganga kiboko, tiba mbadala, hii inaondoa uvimbe, hivi hivi. Angalia waliojaa kule ni wakina nani? Si wanawake. Unaiona hiyo? Kwa hiyo hiyo inatafakarisha sana. Lakini maajabu ya mwisho, huyu ndio kiumbe pekee ambaye anaweza akakuvuruga ukiwa umetulia, ni moyo wako una amani kabisa, akaivuruga ile amani ukaanza upya. Lakini pia ndiye ambaye anaweza kukutuliza ukiwa umevurugika.